Januari 5 mwaka 2021, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilikifungia kituo cha Wasafi TV kurusha matangazo kwa muda wa miezi 6. Hii ilitokana na kukiuka kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta kwa kurusha maudhui yasiyotakiwa, lakini kwa sasa mamlaka hiyo imekipunguzia kituo hicho adhabu hiyo na kukiruhusu kuanza kurusha matangazo yake tarehe 28 ya mwezi Februari mwaka 2021. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, lakini nguvu kubwa na ya kutosha naitoa kwao Tecno Mobiles Tanzania pamoja na Lifeline_TZ. Sasa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Alhamis ya Februari 4 mwaka 2021 na mkurugenzi mkuu wa TCRA anafahamika kama James Kilaba, ni kuwa TCRA imetafakari upya uamuzi wake wa awali na imeamua kupunguza au kukipunguzia kituo hicho adhabu, kituo cha Wasafi TV, ambapo imekiruhusu kituo hicho kuanza kurusha matangazo yake kuanzia Februari 28 mwaka 2021. Sasa kama ilikuwa imekupita kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ilikuwa imekifungia kituo cha Wasafi TV kutoa huduma kwa muda wa miezi 6. Ilikuwa ni kuanzia Januari 6. Taarifa hiyo ilitolewa Januari 5, lakini adhabu ilianza, yani maelekezo ni kwamba adhabu ilikuwa inaanza tarehe 6 ya mwezi Januari mwaka huu 2021 hadi Juni 2021 kwa makosa ya kukiuka taratibu za utangazaji. Lakini pia maamuzi hayo yalikuja mara baada ya maudhui ya picha jongefu, yani video iliyokuwa inamuonyesha msanii wa Bongo Flava Gift Stanford maarufu kama Gigy Money akicheza utupu kinyume na kanuni za maadili katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambalo lilirushwa Januari mosi mwaka 2021 kuanzia saa 2 hadi saa 5 usiku. Lakini pia ilikuwa ni tamasha ambalo lilifanyika Dodoma na lilifanyika mwaka mpya. Nisije nikakwambia Januari mosi ukajichanganya. Ilikuwa ni mwaka mpya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021. Lakini pia Wasafi siku hiyo ambapo taarifa ilitolewa ni kwamba Wasafi TV walitakiwa kutumia, kumbuka taarifa ilitolewa tarehe 5 ya mwezi Januari mwaka 2021, lakini adhabu ilikuwa inaanza tarehe 6. Kwa hivyo Wasafi TV wao walitakiwa kuitumia siku ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kuomba radhi kwa watazamaji wake kufuatia kosa ambalo walikuwa wamelifanya. Na siku nzima ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kituo cha Wasafi TV ilitakiwa waombe radhi kutokana na kile ambacho kilitokea. Same side kwa Gift Stanford, namzungumzia Gigy Money ambaye yeye pia alikuwa ni kama mmoja kati ya wahanga kwenye hiyo kitu ambayo ilifanyika. Yani ni mmoja kati ya watu ambao walisababisha kwa namna moja ama nyingine hicho ambacho kilikuwa kimetokea. Sasa Gigy Money pia taarifa ilitolewa na Baraza la Sanaa Tanzania, nazungumzia BASATA, ambapo wao kwa upande wao BASATA wanasimamia wasanii, lakini TCRA ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania. Kwa hivyo adhabu ya Wasafi TV ilitolewa na TCRA ambao ni wasimamizi wa mambo ya mawasiliano Tanzania, hizi television, mambo ya simu na nini, ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA. Wao ndio walihusika kuwaadhibu Wasafi TV. Lakini when it comes to msanii, basi BASATA ndio huwa wanahusika kwa sababu wao pia ndio husajili wasanii. Lakini pia Gift Stanford ni msanii ambaye yuko chini ya Baraza la Sanaa Tanzania, BASATA, kwa kuwa ni baraza linalosimamia wasanii wote. Sasa taarifa ambayo ilitolewa ni kwamba msanii wa muziki kutoka Tanzania Gift Stanford maarufu kama Gigy Money, kama nilivyokuambia, yeye alifungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA kuto kujihusisha na shughuli zozote za kimuziki kwa muda wa miezi 6. Adhabu ni sawa na adhabu ya Wasafi ambayo walipewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ni miezi 6. Lakini Gift Stanford Gigy Money yeye alipewa na mamlaka nyingine, au naweza nikasema baraza jingine ambalo ni Baraza la Sanaa la Taifa.
Nazungumzia BASATA, ambapo yeye pia alipewa adhabu ya kuto kujihusisha na shughuli zozote za kimuziki kwa muda wa miezi 6. Na taarifa ya BASATA yenyewe ilieleza kuwa hatua hizo zilichukuliwa baada ya msanii husika kuvaa nguo zisizo na maadili katika tamasha la Wasafi Tumewasha Tour lililofanyika mkoani Dodoma. Ilikuwa ni Januari mosi mwaka 2021, na kuwa katika performance yake au katika utumbuizaji wake alikiuka kanuni za kimaadili. Sasa baraza lilijiridhisha kuwa alikiuka maadili ya kazi ya sanaa kwenye tamasha husika na kukiuka kifungu cha sheria 4L cha sheria namba 23 ya mwaka 1984 na LE mwaka 2002, kanuni namba 25 kifungu cha 6 na 9 ya kanuni za baraza za mwaka GNL.43 mwaka 2018, lakini pia taratibu za uendeshaji wa shughuli za sanaa nchini. Katika maelezo ya barua ya BASATA ilieleza kuwa au iliweka wazi kuwa mara kadhaa Gigy Money alikuwa akiitwa na kuonywa kwa vitendo vya ukiukaji wa maadili na aliahidi kutorudia tena. Na kutokana na ukiukaji huo wa maadili, baraza lilimfungia kuto kujihusisha na shughuli za sanaa kwa kipindi cha miezi 6 ndani na nje ya nchi na kulipa faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Sasa isije ikatokea kwa mtu mwingine ambaye anaona adhabu imepunguzwa kwa Wasafi TV akawaza labda na kwa Gigy Money itakuwa imepunguzwa same same. Kama wanaweza kupunguza wanaweza kupunguza, lakini kwa hii mamlaka ya mawasiliano Tanzania haihusiki chochote na adhabu ya Gigy Money. Adhabu ya Gigy Money inahusika na Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA, lakini kule ni mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA ndio wanahusika na adhabu ya Wasafi TV, ambapo wao wamewapunguzia Wasafi TV, na hii inakuwa ni ndani ya siku 22 tu katika miezi 6 ambayo walikuwa wamepangiwa Wasafi TV kutumikia adhabu yao. Basi itakuwa ni siku 22 tu ndio watakuwa wamezitumikia, na hii ni kutokana na adhabu ambayo waliwapa mara ya kwanza mamlaka ya mawasiliano Tanzania kuwapunguzia na kuwapa adhabu ya siku 22. Lakini pia kama utakumbuka, Diamond Platnumz kwenye interview aliyoifanya hivi karibuni hakulaumu chochote kuhusiana na adhabu hiyo, isipokuwa alikubali kwamba amejifunza kutokana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, na anashukuru kwa sababu mamlaka iko macho kuangalia wapi watu wanakosea, wapi wanapatia, ili tuende njia iliyonyooka. Lakini Wasafi TV ndio hivyo wamepunguziwa adhabu yao. Lakini pia Gigy Money ni muda mchache tu uliopita alikuwa anazungumza kuhusiana na mabadiliko yake, na nafikiri kipindi ambacho amepewa adhabu, nafikiri ameng'amua ni kitu gani cha kufanya na kitu gani sio cha kufanya. Kwa hivyo yeye pia ameweka wazi kwamba taratibu anaanza kuwa mtu aliyetakiwa kuwa muda mrefu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo ameviacha, ni kama kuwa na marafiki wengi, kujibizana na watu, ana enjoy tu upweke ambao anao hapa na pale, lakini pia anaridhika na vichache alivyobarikiwa. Na nafikiri hii ni kipindi ambacho amekuwa akijitafakari sana. Unajua kipindi ambacho unapitia matatizo ni kipindi ambacho cha kujifikiria kwamba nimekosea wapi, wapi nirekebishe. Kwa hivyo Gigy Money ni moja kati ya watu ambao wanajutia kile ambacho wamekifanya, lakini pia katika kujutia wanajifunza vitu vingine vya kuvibadilisha ili waende sawa na nidhamu ambayo inatakiwa. Lakini pia Wasafi, kama alivyosema CEO wa Wasafi mwenyewe Diamond Platnumz, naye amejifunza kutokana na adhabu ambayo amepewa. Kwa hivyo tunategemea watu kuwa na ueledi mkubwa kwenye kazi zao. Gigy Money ni huyu leo anakiri kubadilika, lakini pia Diamond Platnumz alikiri siku za nyuma kuwa adhabu imewabadilisha sana, na kila mtu anakuwa kama ameng'atwa na nyoka. Kwa hivyo akiona jani tu anashituka kama hey, sije ikawa nyoka tena. Kwa hivyo watu wanachukua tahadhari mapema, watu wanafuata maadili na kila kitu kinaenda sawa. Wewe msanii ambaye sasa hivi unatazama Rick Media, basi kajisajili, lakini pia ukipata usajili wako zingatia maadili, kwa sababu hivi vitu vina taratibu zake jinsi ya kufanya. Wewe pia ambaye unamiliki radio, unamiliki television, wewe pia unayetumia mitandao ya kijamii, kuwa makini, kwa sababu hivi vitu pia vina namna ambavyo vinatakiwa Kufanyika, yani uwe na maadili kweli kweli. Bana, hongera kwa Wasafi TV, tunaamini kuwa wakirudi watarudi kuwa wapya na wenye kuzingatia maadili kweli kweli. Lakini pia Gigy Money, kila laheri wewe pia, endelea kubehave, endelea kujifunza mengi katika kipindi hiki ambacho uko kuitumikia adhabu yako. Tunaamini ukirudi utakuwa msanii mzuri sana mwenye mfano wa kuigwa. Hiyo ilikuwa ni trending ya Rick Media. Make sure unatufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ, lakini hapa YouTube tunafahamika kama Rick Media. Thanks for your time. God bless you. Uwe na wakati mzuri.